Na mtazamaji, hivi sasa nakaribisha tena, lakini pia vile vile nataka nikuage na taarifa moja tu kutokea Marekani ambapo kuna mkahawa unaofahamika kama Swahili Village ambao ni maarufu sana miongoni mwa wananchi wa Kenya. Tazama taarifa hii, mimi nikikuaga kwa heri hadi wakati mwingine.
Ni mapema mwendo wa asubuhi nyumbani kwake Kevin Onyona katika mtaa wa kifahari wa Ashton, jimbo la Maryland, mita chache tu kutoka jiji kuu nchini Marekani, Washington DC. Kevin aliwasili nchini Marekani miaka 20 iliyopita akitafuta masomo zaidi, na muda mfupi baadaye akakutana na Lynn, binti ambaye sasa ni mkewe, lakini wakati huo pia yeye alikuwa Marekani kwa lengo sawia la kuendeleza masomo. Kevin aliamua kujifunza upishi na zaidi ya hayo akaazimia kufungua mkahawa mjini humo. Miaka miwili iliyopita ndoto yake ilianza kutimia aliponunua kilichokuwa duka la jumla na kuligeuza kuwa mkahawa alilouita Swahili Village, mkahawa wa kipekee katika jimbo la Maryland nchini Marekani unaowaandalia chakula cha kiasili wa Afrika wanaoishi ughaibuni na yeyote anayemezea mate chakula cha Kiafrika.
This restaurant was designed by a Kenyan architect. Most of what you see here were built by Africans and Kenyans to begin with. And everything you see, we built from the ground up.
Mkahawa wa Swahili Village ulivuma kuanzia siku ya kwanza, Jumatatu hadi Jumatatu. Wateja kutoka tabaka mbalimbali wanafika hapa, kuanzia wanadiplomasia hadi wataalamu wanaofanya kazi katika mashirika ya kimataifa na hata wanafunzi wa Afrika wanaotamani chakula cha nyumbani.
The food. It's authentic. It's what it is. Smells great. It's just Kenyan.
Miezi 10 baada ya kuanza kazi, janga lilikumba Swahili Village. Mkahawa ulifungwa kwa takriban mwaka moja na kusababisha hasara ya mamilioni ya pesa.
Boom, there's a fire. After 2 years of some serious successful business, and we were growing at the rate of 30%, which was amazing. Thank God it didn't hurt anybody. It happened at 5 o'clock in the morning and ravaged the entire kitchen, as you see it. I just built that brand new.
Wakati huo Kevin alikuwa bado hajamaliza kulipa mkopo, lakini licha ya hayo alijikakamua na mkahawa wa Swahili Village ulijengwa tena na ukafunguliwa mwaka moja baada ya mkasa huo wa moto. Na hivyo ndivyo wapenzi wa chakula cha asili ya Kiafrika walivyoanza kurejea mmoja baada ya mwingine na kuzidi hata idadi ya awali.
I'm home because I've even met with the people from within the village. That is the immediate village where I come from.
Yake ni hadithi ya ndoto ambayo karibu ikose kutimia. Kevin Onyona ametimiza ndoto yake na kila siku anaonyesha ulimwengu kuwa maishani hakuna lisilowezekana. Ben Kirui, Runinga